Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Haj F Msali, ni afisa uhusiano, imani, tiba, mazingira taifa. Napenda kuzungumzia hili swala la ushoga. Kwanza kabisa ushoga si ugonjwa. Swala hili tulijaribu kuongea na waratibu wa hospitali, tulikaa vikao kama TRAMEPLO, yani shirika la ulinzi wa mazingira kitaifa, lakini ilijaribu kusema kuwa TRAMEPLO hakika kinachotakiwa kufanya kitu cha msingi ni kujaribu kuiomba serikali kutoa ushauri au kujaribu kutoa nini kama vile nini vipindi kama masomo au elimu kwa watu, kwa sababu ushoga unatokana na nini? Kwanza kabisa ushoga, kitu cha kwanza ni tamaa. Kuna baadhi ya watu wanafanyia ushoga tamaa. Kuna ushoga ambao ni wa kuzaliwa nao, ambao ni kama vile nature ya mtu. Kuna mwingine anazaliwa akiwa na homoni za mambo ya upendo. Sasa kwa hiyo hivyo vitu vinatakiwa kuweza kuondolewa. Kwa hilo linaweza likatibika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata dini zote mbili, Kiislamu, Kikristo, wanakataa swala hili. Nafikiri hata kaumu Luti, Sodoma na Gomora zimetokea kwa sababu ya masuala kama haya. Kwa maana ya kwamba tunachotakiwa kukifanya kwanza cha msingi kabla ya kutibu swala hili ni kujaribu kuweza kuangalia jamii tunafanya namna gani ili kuweza kuwaweka watoto wetu sawa, kwa sababu tendo hili kwanza linaweza likatokea kumpa mtoto homoni za kuwa na tabia kama hizo kwa sababu ya wazazi kufanya mambo kama hayo, kwa sababu kuna wazazi ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo unamsababishia yule mtoto kuwa na homoni, kwa sababu muathirika sio yule tu ambaye anayeenda kinyume na maumbile kwa mwanamume mwenzie, isipokuwa hata kwa yule anayefanya tendo hilo na yeye anaathirika, kwa sababu inafikia kipindi hahitaji tena kufanya sehemu ambayo ameihalalisha Mwenyezi Mungu, anataka afanye kinyume na maumbile. Wapo watu wengi tunawaona wanafanya vitu kama hivyo ambavyo havistahili. Kwa maana ya kwamba tunahitaji serikali iweze kutia nguvu hapo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais wetu mtukufu Mama Samia Suluhu ajaribu kutia mkazo kwa hili, pia na sisi familia zetu zijaribu kutia mkazo kwa swala kama hili, kwa sababu ya kuweza kuweka sawa nchi yetu katika amani. Pia kuna baadhi ya vipindi ambavyo tunavyovitizama pamoja na watoto zetu katika runinga mbalimbali na vyenyewe zinachangia kusababisha maporomoko ya maadili. Nichukulie mfano kwa Masai. Masai ni Mtanzania kama mimi ambaye nayafanya haya mambo ya kinyume ambayo hata mbuzi, kondoo au ng'ombe hawezi kuyafanya. Lakini Masai ukamwambia fanya kitu kama hicho, hawezi kukifanya kwa sababu anafuata maadili yake, anafuata mila yake, anafuata utamaduni wake. Sisi tumeacha utamaduni wetu na kufuata mambo ya kizungu. Sasa unapoyazoea mtu kumtoa katika hali hiyo, kumweka katika hali ya kawaida, inakuwa ni tabu sana. Mimi ushauri wangu ni kwamba watu ambao tayari wameshaathirika wapelekwe hospitali wakapewe dawa za kuondoa hali kama hiyo. Na pia katika tiba za asili zipo dawa ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kukupotezea hali kama hiyo. Hizo ni nguvu za imani. Kuna aina nne za nguvu: kuna maji, upepo, moto, udongo na roho. Tukivitumia hivi vyote, unaweza ukamuondoa mtu katika hali hiyo na kumweka katika hali nyingine. Nachoomba serikali pamoja na chama au shirika la ulinzi wa mazingira TRAMEPLO, tujaribu kushirikiana, serikali itupe nguvu za kuweza kutembea na kutoa elimu kama nyinyi mlivyokuja kutembea hapa kwa Babu Haji ili tukuweza kutoa elimu. Kwanza nawashukuru sana na pia nawapongeza sana sana tena sana, kwa sababu swala hili limekuwa ni janga la kitaifa.
Watu wanapotea. Ninazunguka sehemu nyingi sana na waona binadamu wa kiu, yani mwanamume anabadilika mpaka kuwa kama mwanamke. Sasa vitu kama hivi akisha athirika namna hii, kuna jinsi ya kuweza kumrudisha taratibu taratibu kwa saikolojia, na pia vile vile huku akitumia dawa za kuweza kumuondoshea kumbukumbu ya hilo swala. Kama unaweza ukamtengenezea mtu kombe akamsahau bwana wake ambaye alikuwa akimlilia usiku na mchana, je, kumsahaulisha huyu mtu hichi kitendo inashindikana? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinachoshindikana. Ndugu zangu, serikali naomba mtie mkono kwa swala kama hili ili tuweze kuwaokoa Watanzania wenzetu. Maadili yameporomoka sana, ndio imefikia mpaka watu wanafanya mambo ya upendo kinyume na Mwenyezi Mungu alivyotaka. Mimi kama Dr. Haji au kwa niaba ya chama cha Tramepro tuko katika utafiti wa kutafuta hili swala litaweza kutibikaje, lakini kusema kwamba ninayo dawa ya kuweza kutibu mtu aache ushoga arudi katika hali ya kawaida, Allahu aalam, mjuzi zaidi ni Mwenyezi Mungu, lakini kilillahi, manake mimi hupenda kusema ukweli, hiyo dawa bado haipo. Tusidanganyane, mtu akasema na dawa ya kuweza kumtibu mtu akaacha ushoga, na dawa ya kufanya namna. Hapana, isipokuwa tujaribu kuchunga watoto wetu wanaokaa boarding, cha kwanza. Pia wazazi tuache tabia za kufanya mambo hayo machafu, hiyo ni dawa tosha. Cha tatu, wazazi tutenge vyumba vyetu vya wakubwa na vya watoto, tunachangia pia. Cha nne, hizi movie tunazozitizama zingine zina mambo mengine machafu machafu, tusubiri watoto walale. Tatu, nne, serikali ninaomba kwa zile channel zinazoonyesha mambo machafu mpaka watu wanafanya mambo mabaya mabaya, hizi vitu zifungiwe. Nitaziandikia ripoti, zitaenda mpaka kwa rais. Ninaomba tafadhali hiyo kitu ifanyike. Kiufupi ni kwamba dawa ya kumtibu shoga haipo, ila naomba elimu itolewe kwa serikali, itoe elimu na pia ishirikiane na Tramepro, chama cha ulinzi na mazingira, kuweza kutoa elimu kwa watoto wetu. Vitu vingine wanavifanya watu, tunasikia mtu kamlawiti mtoto kafanya namna hii, yule mtu hachukuliwi hatua. Vitu kama hivyo vinaeneza, yule mtoto akishawekewa zile mbegu zitamshawishi kuendelea kuwa shoga.